Muda unaona kabisa unasindikiza watu kwenye safari zao, kwenye maisha yao, wewe hautambuliki wala hauhitajiki.
Ah, na maana mimi kwenye sherehe za mtu sasa hivi mtu ambaye simjui anisaidii, siendi. Mambo kama hayo.
Sio sherehe fala wewe, mimi nazungumzia maisha. Sherehe maana yake nini? Wewe mimi nimekaa hapa nina shida na 10,000, wewe huna hata 100. Sasa wewe wote mimi na wewe tunasindikiza watu. Alafu unawaza sherehe. Yaani unawaza kula tu. Wewe kizigo ukoje? Alafu mtu alokuita kizigo si ukawazaje? Unajua kizigo ni kifurushi feli kidogodogo, ukikitupa sawa, ukikibeba sawa, kieleweki.
Nanga mimi nakwambia kila siku ukipata laana ukoo wetu usinilaumu. Maana unalisema hilo jina, hujui jina limetoka wapi ujue.
Laana alifanikiwa kukupa wewe tu.
Haya.
Laana unafikiri namkuta kila mtu? Laana amekupa wewe.
Haya.
Sasa mtu unakaa 10,000 una? Yaani tunakaa eti kabisa hapa wanaume wawili tunazozana, tunapigizana kelele kwa sababu ya 10,000, alafu eti unasema kabisa mimi kwenye shughuli, kwenye shughuli.
Wewe yako iko wapi?
Mimi si sina, ndio maana nikasema kwa nini wewe unakosa?
Na mimi sina. Ah.
Yaani wote tukae tukose sasa, si ndio maana tunasema tunasindikiza watu kwenye utajiri, si upumbavu? Wewe unanikwaza ujui tu. Asi ukoje wewe? Yaani kuna muda si unafanya vitu yani havieleweki na mtu bwana familia hiyo.
Ah, kama kawa Jose.
Shwari.
Familia inakuwaje kaka?
Kama kaa.
Kwema kabisa.
Good.
Karibu kaka.
Vipi Kizigo?
Fresh.
Umechana nywele zimechanika. Umevaa nguo zimenyooka. Yaani nguo inaonekana kabisa imevaliwa. Ah bwana, aliyekuwa nacho anaongezewa, asiyekuwa nacho ananyang'anywa hata kidogo alichokuwa nacho.
Alafu hivi umechukua shilingi ngapi? Maana vinawaka hivi.
Unaweza kununua wewe. Hivyo uone ukiangalia huku kwetu sisi kumejaa kiza, lakini alikosimama yeye mwanga umejitosheleza. Huyu ana hela, ana nuru anayo. Kaka ana shida na 10,000 kaka.
Ah, nanga. Kwa kumbe yale maneno yote ulikuwa una shida na hela, si ndio?
Yaani hiyo swali liko serious. Nilikuwa naongea na hii kapuku hii hapa. Muda mrefu hapa na shida shilingi 10,000, yeye hana, mimi sina. Nikasema tunawasindikiza watu kwenye utajiri, bora wewe ndugu yangu umefika, siwezi kukosa 10,000.
Sasa ubaya mwanangu, mimi sasa hivi sitoagi hela bila mtu kunifanyia kazi. Yaani sitoi hela bure bure.
Eh?
Eh. Kweli.
Je, ndio umefikia huko kaka?
Serious mimi nakuchana mwanangu.
Kwa je wewe unataka unitumie mimi ndio unipe hela, si ndio manake?
Ah, ufanye kazi.
Wewe naye tulia basi kwanza. Kwa je ndio umefikia hapo hela zako za laana kiasi hicho?
Sasa ujue vipi? Sikia. Mimi hapa nakupa hela ila nahitaji unifanyie kazi. Kazi yenyewe ndogo tu. Ninavyokujua wewe nanga huwezi ukakosa wale wanawake. Unajua yale.
Micharuko.
Machepele machepele fulani.
Oh, ni 10,000. Ni 10,000 nakuletea hapa, haki ya Mungu nakuletea hapa ni 10,000.
Acha masiala.
Hao nao wengi ni 10,000 nakuletea sasa hivi hapa mtu ni 10,000.
Oh, unamsikia mwanao?
Eh, mimi namsikia.
Fanya kitu kimoja, nisikilize. Nakupa chumba 10,000, namleta huyo dada 10,000, ni 20,000.
20,000.
Nakupa chumba, usiende guest, usiende wapi, nakupa chumba. 20,000.
Kwako.
Nisubiri pale pale nje, mimi nakuletea dem pale papa, afu mimi naondoka.
Pale pale.
Yaani wewe nisubirie mimi ghetto pap, mimi naenda kukuchukulia demu, namuweka pap, alafu mimi shwa 20 yangu inakuwa kazi yangu imemaliza, wewe unaendelea na vitu vyako mwenyewe.
Sema kwa kuwa jambo la chap chap haina shida.
Unaona? Kuwa na akili ya biashara. Kuwa na akili ya biashara.
Nanga sasa.
Ah,
Ya ushahidi sasa. Ya ushahidi.
we. Dakika moja.
Utanikuta kwako sasa.
Nasikia Jose, sasa akipata hata 2,000 basi.
Sasa si unaona hela ya kazi nishaitoa. Sasa wewe sijui nikupe hela nikupe kazi gani? Ngoja mimi nimsubirie mtaani kwake.
Ah, ndo mmenitupa sio?
Ha? Afu wewe na muda wote unaitwa wewe rafiki yangu wewe. Afu kuna vitu, kuna muda mwingine unapishana na hela wewe, unapishana na hela wewe.
Nilikuwa na kazi.
Wewe kazi utakuwa nayo wewe bwana, umekuwa mwaya mpaka useme uwe na kazi, wewe utakuwa mwaya bwana.
Alete maneno.
Sasa kama una kazi afu mimi nakuletea nini sasa? Nisikilize, kuna mtu hapa kajichanganya. Mimi nina jamaa wangu mmoja hapa ataka kuchetuliwa. Ehe, na mimi nikasema mimi nina familia zangu, nina watu wangu, simu zimeita, namba yako imetoka. Jamaa yuko mtaani kwangu.
Wewe mbabaifu. Wewe unakuwaga una hela, wewe unanifuataga mimi, twende Masaki kuna mtu ana hela, yeye anaenda kule hamna hela, twende huku na jikuta mimi nimekopwa. Leo hii unaletea mtu naembe yuko mtaani kwako, wewe mtu atakuwa na hela huyo?
Nisikilize basi, nisikilize. Hii sio issue yangu mimi. Ningekuwa mimi tungesema tunafanya kifamilia, kindugunization.
Huyu mwanangu mshikaji kaja, namba imetoka hapa ninavyokuambia, kanigea la usafiri, kanigea na nimemkodishia chumba. Kwa hiyo ni wewe unakutana naye, mazungumzo yako wewe na yeye mimi hayanihusu. Kwa hiyo wewe hela yako unaenda kuchukua kwake, mimi sina hela yako.
Uhakika?
Sasa unaniambia mimi kama sio uhakika si unaondoka?
Yaani hela mfuko wa shati.
Wewe ukifika hapo kwanza unataja dau lako, anakupa hela yako, ndo kazi inafanyika.
Asa mimi nyumbani pale nilikuwa na kazi nafanya.
Afu ina rafiki yangu, yani sijui nini unapishana na gari la mshahara rafiki yangu. Wewe kazi yako ina umuhimu. Hii kazi ya dakika 5 unatengeneza hela unaoitaka wewe. Hapa unaenda kutamka wewe hela.
Yaani dakika 5 na kwa nishaua.
Sasa unaniambia mimi ndo hiyo kazi naifanya mimi. Wewe sasa ukichangamka dakika 5 shughuli si unakuwa unaimaliza wewe.
Twende hiyo kazi ya nyumbani nitaimalizia nikirudi.
Sasa.
Nanga ni mtu fulani, ina vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi.
Hapa kila kitu kiko fresh. Ni wewe tu namna gani ambayo unajichanganya, mambo yanakuwa sawa, unakula vitu vyako, ila sasa ulali.
Ah, mimi chapu bwana, naondoka bwana.
Na kabla ya yote hakikisha kabisa mashuka yangu unatoa.
Sikia, au wewe mimi nipe hela niende loji bwana. Mbona kuona unaanza mambo mengi?
Nisikilize. Usitumie mashuka ndio sasa sinakwambia ukweli, mashuka yangu usitumie.
Ah.
Au kama unatumia na mashuka yangu nigee 10,000.
Acha mambo, mimi hela nishakulipa Nanga.
Haya, nigee hela ya udada 30,000.
30,000 tena yote mimi nafanya nini?
Jamani, sasa udada unataka utumie bure?
30,000 nyingi. Mimi najijua bwana. Chapu tu Nanga, mimi namaliza shughuli yangu naondoka.
Ndio basi, kwa unamalizana naye mwenyewe au? Wewe bwana njoo malizane naye mwenyewe bwana, kashana mambo mengi. Nini?
Ndivyo.
Wewe ufuata nini hapa?
Na wewe umefuata nini hapa?
Mimi nimeambiwa nije kufumania. Huyu hapa rafiki yangu kaniambia huku kuna jamaa mmoja yuko hivi hivi na ndio nimekuja.
Wewe usinifanye mimi mtoto mdogo ujue, usinifanye mimi mtoto mdogo. Wewe Nanga, wewe umemleta huku kufanya nini hapa? Mimi sipendi ujue mambo hayo ujue.
Yaani mimi hapa huyu Nanga kaniita hapa nije kufumania. Kaniambia kuna jamaa yuko hivi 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 na hivi. Je, unijui vizuri eh?
Wewe unanifanya mimi mtoto mdogo eh? Wewe Nanga huku kaja kufanya nini hapa? Eh? Afu kumbe wewe riziki wewe mwanamke. Mimi sikupi hela.
Wewe unafuata nini hapa?
Jamani, jamani, jamani. Hapa kwa watu. Mimi ni mpangaji. Tumeelewana? Sasa msianze hizo habari zenu. Hapa mmekuja kufanya biashara, fanyeni kilichowaleta muondoke. Wewe nimekwambia huku kuna mwanaume anakutaka, kuna hela atakupa. Wewe umenigia hela nikuletee mwanamke, nimewaletea, malizaneni. Mimi ni mpangaji. Sheria za kupanga kwenye nyumba za watu mnazijua, haitakiwi uanzishe vurugu wala taharuki.
Usi mwanamke wangu kabisa.
Mimi nitajuaje kwani wanawake ninokugeaga wana wanaume?
Ah, afu mimi sipendi mambo haya ujue unaniuzi wewe. Wewe nitakupiga teke la shingo ujue.
Wewe subiri, wewe
Msiuane hapa.
Nakupiga teke la shingo.
hapo umechukua hadi hela umelipia chumba, kumbe hela unazo.
Nimelipia chumba gani?
Wewe mimi habari zote nazijua, mimi sio chizi ujue.
Kwanza tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Subiri, usiondoke.
Afu Nanga nipe hela yangu.
Nini?
Hela yangu.
Hela gani?
Na mimi nataka hela, nimepoteza muda wangu kuja mpaka hapa.
Wewe.
Yeye mna wazimu. Wewe si tumefanya biashara? Wewe biashara yako si nimekwambia hela unaongea naye mwenyewe anakupa hela, umeshindwa kuzungumza naye chochote. Mimi nahusika na nini kwenye jambo lenu hilo? Wewe vipi bwana? Hayo mambo ya kwenu hayo, mimi sihusiki na chochote.
Nenda kadiri kwanza.
Umeniboa au? Wewe tuondoke,
Nanga tuondoke wewe.
Nyewe
tuondoke.
Nanga.
zungumzeni kwanza nyewe, hayo mambo ya kifamilia.
Tuondoke.
Nyewe mngeenda huko huko mmalizane huko. Eti mtu analalamika kabisa umeenda kumchukua mwanamke wangu. Kwani wanawake mnawanunua hawana wanaume hao? Wewe nini?